Na hili ndio jambo la kwanza, ni manispaa zote katika mkoa wa Dar es Salaam. Jambo hili sio la Amos Makalla. Kama mmemsikia vizuri mwenyekiti wa chama wa mkoa, Rais Mama Samia Suluhu alikuwa makamu wa rais anahusika na mambo ya mazingira, alikuwa mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Muda wote alikuwa anawahimiza mkoa huu jamani mchafu. Mimi hapa nasimamia tu. Sasa kuna watu wanataka kubadili kama ajenda hii ni Amos Makalla. Mbona imetangazwa mikoa yote, why Amos Makalla? Maana kuna watu wanapotosha tu. Amos, Amos. Yaani ukiongelea machinga AK yake ni Amos Makalla. Mnakosea sana. Jambo hili liko Arusha. Mikoa yote. Lakini kama kufanikiwa ndo mnanipa sifa hiyo, sawa. Kwa manispaa zote halina diwani, halina mtu yoyote, viongozi wote tuwe na kauli moja, tuhakikishe wafanya biashara huko walikopangwa waendelee kuwa huko, tuboreshe mazingira yao, lakini wasirudi kamwe katika maeneo waliokuwa wanafanya biashara. La tatu, majengo yote ya umma na ya binafsi yaliyochakaa yapigwe rangi, si ndio usafi? Hey, kila mkuu wa wilaya ndo atakuwa kiongozi wa kuratibu swala zima la kufanya usafi wa pamoja, na atatenga ratiba ya mzunguko katika wilaya yake. Maana usafi nitakaozindua hii kampeni tutaifanya kimkoa, lakini kila mtu kwenye eneo lake. Kwa hiyo DC atakuwa mgeni rasmi, leo yuko Ukwamani, leo yuko Wazo, leo yuko Mwenge, leo yuko si wapi katika wilaya yake. Ndo atakuwa mratibu wa kampeni ya usafi. Sita, manispaa zote zikakae zipitie sheria ndogo ndogo za kudhibiti biashara holela na utupaji taka ovyo, wakaziangalie. Saba, manispaa zote ziteue wakandarasi wa kufanya usafi wenye vifaa na uwezo wa watu kufanya usafi. Nane, itakuwa kosa na ni marufuku mtu yoyote kuiba vyuma, kitu chochote kilichowekwa kwa ajili ya kupendezesha mji. Leo itoka airport mpaka hapa, sikulikuwa na minyororo, sikulikuwa na vyuma, wameiba, wameiba. Kwa hiyo nimeamua, na kuanzia tarehe 25 mtaona mabadiliko makubwa. Tumeshapata watu na uwezo, vyuma vyote na minyororo yote iliyowekwa kupendezesha tunapiga rangi upya kote. Mpango huu ndani yake kuna mambo ya kupanda miti, tengeneza garden, zitunzwe. Sasa wewe tunakoelekea huko tutaweka na kamera. Wewe nenda kachukue chuma, kang'oe hiyo minyororo, utatusaidia. Tisa, ni wajibu wa kila mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa kufanya kampeni ya kuhamasisha watu kufanya usafi katika maeneo yao. Ni wajibu wako wewe kuwakumbusha swala la usafi. Unaanza na kaya na ule usafi wa pamoja ambao nitatangaza. 10, ni rasmi sasa.
Siku maalum ya kufanya usafi wa pamoja ni kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
Niko hapa kama balozi wa Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema ambaye ametufanya leo tumekutana hapo kama wananchi au wakazi wa Dar es Salaam. Lakini pia nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mama Samia Hassan Suluhu, kwa jitihada zake za kuifanya Tanzania iwe bora, lakini kutuletea mkuu wa mkoa ambaye kwa namna moja ama nyingine anapambana kuifanya Dar es Salaam iwe nzuri zaidi, ndugu Amos Makalla. Kiukweli najivunia sana uwepo wake. Mimi sio mzungumzaji sana, ukiona nazungumza basi imekuwa deep, lakini machache ambayo ningeweza kushare na ndugu zangu wakazi wa Dar es Salaam. Mimi ni mzaliwa wa Mtwara, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam, na naamini hapa wengi wetu hatujazaliwa Dar es Salaam, lakini ni wakazi wa Dar es Salaam, so tunajivunia Dar es Salaam. Lakini pia ningependa kuongeza kwamba ukizungumzia Dar es Salaam unazungumzia kiini cha Tanzania. Usafi ni halali yetu, kuwa wasafi. Kuwa wasafi ni halali yetu. Kiukweli nimefarijika sana baada ya kupata mwaliko na kupata nafasi ya kuwa baadhi ya vijana ambao wataungana na vijana wengine kuhamasisha na kuambia vijana wenzetu ambao wako mtaani kuhusu usafi hapa jijini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Nimefurahi sana, naamini kuna vijana wengi, jopo la vijana wengi wananifuatilia. Ni jukumu langu kuwahamasisha kuhusiana na swala la usafi, lakini pia kama alivyosema balozi mwenzangu hapa Bwana Alikiba kwamba usafi ni haki yako ya msingi, na tumekuwa tukifundishwa kuhusu usafi tangu tupo shule huko. Ni swala la kujivunia kwa kweli, lakini pia ningependa tu kuongezea pale ambapo ameishia balozi mwenzangu kwamba usafi sio lazima mtu akulazimishe kwamba ukitupa bablish, ukitupa ganda upelekwe polisi. No, hapana. Ukipendeza tu hii inapendeza. Sio lazima ushurutishwe. Sio jukumu lako kuhakikisha kwamba unafanya usafi, unahakikisha kwamba unalinda mazingira salama na safi. Na mimi nitakuwa ni future kwa vijana wengine wengi. Sisi ambao kwa namna moja ama nyingine au yeyote ambayo yuko hapa ndani ashai kusafiri kwenda nchi za nje. Of course ukiniuliza mimi mji gani ni bora kwako, nitakwambia Sydney, Australia, kwa sababu Australia unatembea mjini unakuta kuna miti mingi, lakini ukifika jioni huoni majani, unajiuliza haya majani yamedondoka saa ngapi? Huoni takataka. So Sydney ni kati ya miji ambayo naiadmire, natamani kuona Dar es Salaam ya Bwana Amos Makalla na ya